Habari mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV. Leo nimekusogezea sehemu za kumshika mwanaume aliyeuchi akalia kwa utamu. Kuna sehemu ambazo ukimpapasa au ukimshika mwanaume lazima atalia kwa utamu zaidi na zaidi wakati mnapokuwa mnataka kushiriki tendo la ndoa au wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, au nimaanishe kwamba wakati uume unapokuwa katika uke wako. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo ukimshika mwanaume lazima tu aweze kupata raha zaidi na kuweza kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni sehemu gani na jinsi gani ya kuweza kuitumia ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi na kuweza kupagawa zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata wakati unapokuwa unampapasa. Katika sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya kifua. Kifua cha mwanaume pia kina hisia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unakipapasa hicho kifua itamfanya mwenza wako kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumpapasa mwanaume wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo la ndoa au wakati uume unapokuwa katika uke wako wewe mwanamke, basi una haja au una haja ya kuweza kumpapasa kifua cha mwanaume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata wakati unapokuwa unampapasa kifua. Na pia sehemu nyingine, chuchu. Chuchu za mwanaume pia zina hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama unahitaji mwanaume aweze kulia kwa utamu zaidi, basi una sababu ya kuweza kumpapasa mwanaume kifua ili aweze kupagawa zaidi na kuweza kusisimka zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unampapasa. Na ni vyema zaidi ukatumia pia mdomo wako kuweza kunyonya chuchu za mwanaume ili mwanaume aweze kusisimka zaidi na kuweza kupagawa zaidi kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anasisimka. Kwa hiyo hizo ndizo hatua au ni hatua mojawapo au ni sehemu mojawapo ambayo itaweza kumpagawisha mwanaume katika hali wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia sehemu nyingine ni mbavu. Mbavu za mwanaume pia zina hisia zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji mwanaume aweze kupagawa zaidi na kuweza kusisimka zaidi, basi ni vizuri zaidi kuweza kumpapasa mbavu mwanaume wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni sehemu mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi, na kutokana na hiyo au kutokana na hivyo basi itaweza kumfanya mwanaume kuweza kudumu muda mrefu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi na kuweza kusisimka zaidi na zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unampapasa mbavu. Na pia sehemu nyingine, uti wa mgongo. Uti wa mgongo mwanaume pia una hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kabla ya kuweza kufanya tendo la ndoa au wakati mwanaume anapokuwa ameingiza uume katika uke wako, basi hauna haja ya kuweza kuwa yani mgumu wa kuweza kupapasa nani uti wa mgongo. Kwa hiyo vizuri zaidi kufahamu kwamba unapokuwa unampapasa uti wa mgongo mumeo, basi anaweza kupagawa zaidi na kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna sababu ya kuweza kupapasa mgongo wa mwanaume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na zaidi, au uti wa mgongo mwanaume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na kuweza kulia sauti ya mahaba zaidi. Na pia sehemu nyingine, shingo. Shingo ya mwanaume pia ina hisia zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji mwanaume aweze kupagawa zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na aweze kulia kwa sauti ya mahaba zaidi, basi una sababu ya kuweza kumpapasa shingo mwanaume au kunyonya shingo ya mwanaume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na hali hiyo itaweza kumfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo nakupatia ambayo itaweza kumfanya mwenza wako kuweza kupagawa zaidi na kupata raha zaidi wakati unapokuwa unampapasa katika shingo kwa kutumia ulimi au kwa kutumia mikono yako, itaweza kumfanya mwanameo haweze kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni stahiki kuitumia ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi na itamfanya mwenza wako kuweza kupata raha zaidi. Na pia sehemu nyingine, korodani. Korodani za mwanaume pia zinaleta hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama wewe ni mpenzi wa kunyonya sehemu za asili za mwanaume, basi ni vizuri zaidi kuweza kunyonya korodani za mwanaume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na kuweza kupagawa zaidi na kutoa sauti ya kimahaba zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo nakupatia ambayo ni vizuri zaidi kuitumia ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii pia ni mbinu mojawapo ambayo inaleta hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unanyoa korodani za mwanaume, mwanaume atakuwa anapagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi na kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Na pia mbinu nyingine ni kwamba Uume, kunyonya uume. Unapokuwa unanyonya uume, basi itamfanya mwanaume kuweza kupata hisia zaidi na kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya hivyo ili uweze kumpagawisha mumeo na kuweza kupata hisia nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo nakupatia ambayo itaweza kumfanya mwenza wako kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Na jambo lingine, nyonga. Nyonga pia za mwanaume zinaleta hisia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unanyonya nyonga za mwanaume zitaweza kumfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi na kuweza kutoa sauti za kimahaba wakati unapokuwa unachezea nyonga za mwanaume. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni vyema zaidi kuitumia ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya hivyo ili mwanaume aweze kupata hisia zaidi na kuweza kupagawa zaidi na zaidi. Ni vyema zaidi kufahamu hizo ndizo sehemu ambazo ukizitumia vizuri basi mwanaume atakuwa anapata raha zaidi na kuona wewe unajua mapenzi. Na nikumbushe zaidi, unaweza kujipatia video za staili mbalimbali za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzipata hizi video ili ziweze kukusaidia kama una tatizo la kutoweza kufahamu mambo mbalimbali au staili mbalimbali za kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Dr. Mahaba. Asante.